Ya mambo vipi mda wa Mamba TV? Ungana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni mdogo wangu mpendwa sana mnayemkubali kwa majina anaitwa Defender. Ya, kabla ya kuendelea na chochote hakikisha una like channel yetu, subscribe, comment na kushare ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa. Eh bwana, siku ya leo hapa tuko kwa Blaza Diki. Tumekuja kumtembelea na tuna vitu baadhi ambazo tunataka tufahamu kumhusu yeye na pamoja na wasanii wa hapa kambini Nyarugusu. Ya, kwa mazingira kama na hayo. Blaza, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Asante hapa nyumbani.
Namshukuru Mungu poa.
Ya, so si kama tuko hapa Bimamba TV. Jana tuliona kwenye mitandao ya kijamii umeposti tuseme ni clip aiza video ukiwa na wasanii wa Kibembe to the World, na walivyozungumzia ni kwamba mnataka mfikishe Bembe to the World iende mbali zaidi sana, ifike mbali. So tungependa kujua weza kufahamu ni tathmini ipi aiza ni ambacho mlikiangalia na mpaka mkaamua kufanya idea kama na hiyo hapo.
Sisi tunaangalia sana wenzetu ambao wametutangulia au wenzetu ambao ni kabila tofauti tofauti wanaotumia lugha tofauti tofauti kwenye ngoma zao, kwenye nyimbo zao. So wao wametangulia sana. Tukasema no, mbona sisi tuna nafasi kubwa, kwa nini na sisi pia tusiungane pamoja? Kwa sababu wale wameungana. Tunaangalia pia Nigeria wanaungana sana katika kusapotiana, na ndio maana muziki wao una nguvu sana.
Yeah.
Tukasema sio mbaya kama sisi pia tukaungana, tukaachana hizi issue za utoto utoto, yani tukaachana vitu ambavyo havifai. Tukaungana tukafanya kitu ambacho ni muunganiko wa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi. Yeah, that's why yeah, kwa ajili ya Wabembe ndio maana jana tulikaa kwenye kikao, tulitishana, of course wasanii walitikia mwito na tulikubaliana hivyo.
Kitu ambacho ni kikubwa kwa ajili ya Wabembe. Yeah.
Yeah.
Okay, tukiangalia hapo umesema kwamba tuachane na mambo ya kitoto kitoto. So tungependa kufahamu mambo ya kitoto ni mambo yapi labda kiundani.
Baadhi ya vitu vya kitoto ni zile bifu ambazo zina faida. Ukiangalia muziki wa Kibembe una bifu nyingi ambazo hata hazijatupeleka popote.
Azimpu.
Yani hazitupi mafanikio yoyote kikweli. Unakuta mtu ana bifu na msanii mwingine afu yeye aendelei. Yaani unamchukia mtu kisa katoa ngoma kali afu wewe uendelei.
Yaani ana bifu na mtu afu anakaa nyuma. I see.
Sawa bana.
Yeah.
Hata wewe unayemchukia pia haendelei. Basi hata ingelikuwa angalau kwamba unaweka bifu na mimi, afu mimi ambaye ndo unaweka bifu nayo mimi naendelea, wewe pia unasaidika baadaye.
Ambazo zinaleta faida ndani yake.
Lakini bifu zimekaa ndani ya miaka mingapi afu hakuna msanii ambaye ametoka.
Yaani bifu zipo lakini hazitupeleki sehemu yoyote.
Hazitupeleki popote. That's why jana tulikaa kikao tukasema no, we need to stop this. Tunatakiwa kuachana mambo ya ajabu ajabu, tu discuss kwenye vitu vingine, tufikirie vitu vingine ya.
Tuje na mambo mapya sasa.
Kama watu ambao wanajielewa, jana tukakutana tukalidiscuss ya.
Ya, hapo ni jambo zuri sana na kitu kizuri sana ambacho kimefikia kwa lengo la kuendeleza Bembe to the World mbali zaidi. Ila katika shughuli hiyo ya jana, kama sijakosea, kuna baadhi ya watu sikuwaona hapa. So sijui kama ilitokana na nini. Tukiangalia wakina Gatuso hawakukuwepo, sijui Echiba, na kuna baadhi wengi kabisa sikuona hapa ni ambao ni wasanii na waigizaji pia, maana wote ni wasanii, so sikuwaona. Sasa hatujui shida ni nini, labda tuseme wao sio Wabembe ama vipi,
No, issue kwanza ilikuja ghafla sana. Ilikuwa ni juzi na jana tukakutana. Kwa kuna baadhi ya wasanii tuliwapigia simu hawakuweza kupatikana, wengine tuliwatembelea tukawakuta, na ndo wale ambao mliwaona. Wengine walipata taarifa tu hivyo hivyo mtandaoni wakawa wamekuja. Kwa hiyo inawezekana labda Gatuso, Ichiba pia hawakuweza kuwa online jana au juzi kuweza kupata hiyo taarifa nani, lakini pia tulijaribu kuwapigia simu hawakuweza kupatikana. Yeah.
kuweza kupatikana.
Yeah.
So kufuatana na kitu kama hiki, maana tukiangalia kimefanyika ni jambo nzuri sana, na kuna baadhi ambao watu muhimu ambao tunawafahamu hapo kambini wamefanya vizuri hawakukuwepo. So mnafikiriaje kuhusu kurudilia tena, aweza kufanya marudilio ya kitu kama hiki kwa next siku nyingine?
Hatuwezi tukarudia kwa sababu ya watu ambao hawakuwepo. Sisi tunafanya kwa wale ambao walikuwepo na wale hawakuwepo wanapata mrejesho pia. Tushapa mrejesho na tuko pamoja nao.
Wanapata mrejesho.
Sio kwamba tuko pamoja kwa sababu hawakujumuika kwenye kikao, hapana. Tuko pamoja na washapata mrejesho, wameridhika na kikao na wamefurahia na wataungana, wameungana sisi. Yeah.
Kwa matokeo yote wameifurahia kabisa.
Kila kitu wamekifurahia. Yeah.
Okay, itakuwa ni vizuri sana maana isije ikatokea tena tumeshafanya kitu kama na hiki kwa ajili ya Bembe to the World, lakini mwisho wa siku tena wengine wanaanza maneno maneno ambao hayaeleweki. Ndio maana nitaka tujue kiundani.
No, hakuna maneno ambayo hayaeleweki ambayo atakuwepo isipokuwa kila mtu alipata taarifa iliyohusika na kila mtu alifurahia.
Kila mtu alifurahia.
Yeah, kitu kama hicho, yes.
Yeah, na mimi pia nimefurahia, ndio maana naona siku ya leo siwezi nikakosa kuja kuuliza kitu kama hiki, maana ni kitu ambacho kinavutia jamii.
Ya kwa Bembe to the World kwa umoja na kwenda mbali zaidi sana na kuachana na zile kiki ambazo sometimes hazina faida kwetu.
Hazina umuhimu ya.
Ya hapo ni nzuri sana. Pia kuna kitu kingine tutaka tufahamu kwa siku ya leo, maana kwenye mitandao ya kijamii imeshapita kama ni wiki 2 aidha wiki moja hivi, tuliona umeposti picha ukiwa na wife afu ukiwa na shemeji yetu, afu ukasema kwamba utatualika, so ni utatualika, so sijui kama ile kauli ilikuwa inamaanisha kuna jambo ambalo linakuja ama vipi?
Yeah, of course nitawaalika jambo likikamilika. Msio na haraka wala nini. Unajua kitu kizuri hakihitaji haraka. Na mimi mtu ambaye napenda sana kufanya vitu vyangu kwa umakini na katika weledi mkubwa sana. Kwa hiyo mambo yakikaa sana nitawaalika. Yeah.
Labda utupatie kidokezo kimoja tuweza kinahusiana na nini sana, ili mradi tupate kupata mwaliko wako.
Kwamba
Yaani utupatie kidokezo ni kidogo tu.
Ah, no, mimi nitawaambia msijali. Nitawaambia, Nitaposti, nikiposti mtaona.
Bado secret. Natia mashakani brother.
Nikiposti mtaona ya.
Natia mashakani sana.
Nikiposti mtaona.
Hatari.
No?
Eba, tuseme shukrani sana, na kwa siku ya leo tulikuwa tuna mambo mengi sana. Ni tulikuja tu kuongelea machache kuhusiana na Bembe to the World, ndio ilikuwa ni kitu muhimu sana kiupande wetu. Ya, na pia kwa kumalizia kabisa tungependa utoe neno moja kwa wale ambao wanafagilia sana mziki wa Kibembe.
Ah, nawapenda sana, ni watu ambao wanasupport huu muziki. Kama sasa hivi tunajikuta kwamba tushakuwa na watu wengi ni kwa sababu ni wao, ni support yao. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu awasaidie na waendelee kutusupport kila kukicha bila kuchoka ya.
Shukrani sana kabisa. Eh bwana, kwa siku ya leo tunamalizia hapa tukiwa na Blaza Diki nami Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Defender OG. Ya, hii hapa ni B Mamba TV tena, so tunaelekea ukingoni na kabla tujamalizia, hakikisha una subscribe channel yetu, like, share na comment ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa. Bye bye.